So Mungu aliona huyu Zakaria nikiendelea kuacha kinywa chake kibaki wazi, jambo hili halitatokea, atalifunga kwa kusema kwake. Ngoja ili litokee, ngoja tufunge asiwe anasema. Akawa bubu. Sasa kumbuka, mtu ulikuwa unaongea alafu ghafla umekuwa bubu, ni adhabu gani unaipata? Ni mtu ulikuwa unasema unasikilizwa, alafu ghafla unaanza yaani kutaka maji ya kunywa mpaka kusema wao sema naomba maji ya kunywa yanakuja mpaka kitaka ya kuoga mpaka kusema. Unaona matatizo yanapokuja sasa. Unaona matatizo yanapokuja sasa. Sasa sio kitu chepesi. Kumbuka ulikuwa unazungumza ukasema, Baba, katika jina la Yesu nimekuja mbele zako Shama, nimekuja mbele zako Jire, Baba wa mbingu na nchi, Baba sikia maombi yangu, nasogea mwanao mbele zako. Ulikuwa unaweza ukasimama ukaanza kuimba na ukamsifu Bwana, lakini ukiwa bubu huwezi chochote. Ni ukisema Bwana Yesu hakuna mtu anayekusikia unasema Bwana Yesu. Ni adhabu ngumu, ni adhabu sana. Kumbuka ni kuhani huyu. Kusema faraja, kusema agape, huwezi sasa, huwezi sasa, maana ni bubu. Huwezi kusema beti, huwezi, ni bubu, huwezi kusema mpaka useme ndo anakutolea macho. Huwezi kusema na kiburi wewe, kwani sijakusikia kiburi chako. Kumbe sasa kaniwashie moto. Pewa adhabu. Lakini mtu mwingine apewe adhabu. Lakini swali lao lilikuwa ni lile moja. Zakaria akasema itakuwaje jambo hili? Mariamu naye tunamsikia anasema itakuwaje jambo hili, maana mimi sijui mume. Na huyo anasema itakuwaje jambo hili, maana mimi ni mzee na mke wangu ni mzee na mimi ni mzee. Mariamu anasema itakuwaje jambo hili, maana mimi sijui mume. Lakini fuatilia yale matokeo ya watu wawili tofauti. Unaona Zakaria anakemewa mpaka anapewa adhabu ya kuwa bubu. Unaona kwa Mariamu hakemewi, Mariamu hakemewi, isipokuwa anakuja kuambiwa na taarifa zingine za umbea kwamba hata Elizabeth atazaa mwana, ambazo hazikumhusu Mariamu kwa saini, ila kwa sababu tu moyo wa Mariamu wa malaika umefurahi, yaani aambiwe na umbea mwingine, yaani taarifa yako imepokelewa, lakini nakwambia na kuibia na zingine kwamba hata aliyeitwa tasa atazaa watoto. Piga Yesu makofi mazuri. Hata aliyeitwa tasa atazaa watoto. Kwa tumemaliza na wewe, lakini nakuibia hata umbea mwingine kwamba hata yule Elizabeth wa Zakaria aliyeitwa tasa atazaa watoto. Swali langu liko hapa, kwa nini nasi pigwa ububu? Swala ni kwamba mtu kisha kuwa mkomavu, Mungu lugha ya mtu mkomavu na lugha ya mtu mchanga hazifanani. Wewe hapo usio kafikiri Mungu ataongea na wewe kwa lugha ya uchanga, kwa lugha ya kukubembeleza. Mungu atakuja na sheria na agizo, na ukisipolitii agizo, maana kinachojiri kwako ni tofauti. Kwa sio kafikiri leo hapa ninavyoongea na Mama Baraka ndivyo nitakavyoongea na mtu aliyeokoka asubuhi leo. Na wewe unajua huyu ni mkomavu, ni mtu anayejua neno la Mungu muda mrefu, ni mtu aliyekaa kanisani muda mrefu, ni mtu aliyesikia injili muda mrefu, ni mtu anaelewa kanisa kanisani ni zipi. Kwa akifanya vingine maana yake ni kiburi. Tofauti na mtu mchanga, maana yake ndio akakemewa kwamba wewe unachokifanya maana yake huelewi, maana yake unafanya ni makusudi, kwa sababu wewe unaelewa sheria na kanuni za Bwana. Kama ukiingia nyumbani mwa Bwana unaelewa, ukisogea mbele za Bwana unaelewa unasogeaje, na unajua kusikia sauti ya Bwana, na unajua saa hii ni saa ambayo Mungu anataka kuleta unabii kwa kinywa cha mtumishi wake, na unaelewa unabii ndio sauti ya Bwana na neno la Bwana, ya kwamba kutokea chochote isipokuwa kwa neno la Bwana. Bwana alisema ikawa, na Bwana alitoa, alisema ikatukia. Kwa hiyo itukie uzima kwenye maisha yangu, baraka kwenye maisha yangu, lazima nisikie neno la Bwana. Unakaza macho, unakaza masikio usikie, na kabla inamisha kichwa unalala, manake Mungu anasema huyu ni mjeuri, huyu ana matatizo yake. Kwa tukikemea usikie, mbona baba leo amefoka? Huyo ndiye anastahili kupewa hivi. Asema wewe mama fulani, wewe tumbwene, wewe tumbwene usilale. Kumbuka kameanza kusaliaka kanavaa visepe kama kako kama kina Miriam, ndo kameanza kuja. Miriam hajazaliwa. Kwa miaka yote hiyo amekaa mpaka saa ya kwanza, amefikia umri yuko form 4, si form 1, form 2. Leo anaweza kusema wewe tumbwene, hebu sikilizaga neno la Bwana. Huyu Unajua tu sheria za kanisani na Mungu wake anamjua, sauti ya Mungu anaijua, ila na ni mkomavu, ila ni kiburi. Kwa muda aliyokaa kanisani, yeye hahitaji kubustiwa. Anahitaji yeye ndo afundishe wengine. Na ndio maana kwenye mambo ya Mungu tafadhali sana. Mambo ya Mungu usubiri kubustiwa. Usubiri kuambiwa fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Usiwape mizigo watumishi wa Mungu. Jambo ukijua ukilielewa, fanya kwa juhudi zako, sababu hufanyi kwa ajili ya mtumishi, unafanya kwa ajili yako, unafanya kwa ajili yako, unafanya kwa ajili yako na kwa mbele za Bwana, na hufanyi kwa ajili ya Bwana. Mungu amejitosheleza. Unafanya kwa ajili yako kujitengenezea kibali na njia yako, ili ukapewa ujira sawa sawa na ulivyoenenda.
Amen.
Kwa hiyo ukifanya hapo sio sasa nafanya kwa ajili ya mtumishi, nafanya kwa ajili ya mtumishi, unifanyii nini? Ukisorota maana unazorotesha akaunti yako, unazorotesha kikapu chako, unazorotesha njia yako. Kwa hufanyi kwa ajili ya mtumishi, unafanya kwa ajili yako. Na unapotoa sadaka hutoi kwa ajili ya Mungu kwamba unamuongezea Mungu amefilisika. Kumuongezea Mungu kwa sababu Mungu amefilisika. Hapana. Unatoa kwa ajili yako sababu ni wajibu wako utoe ili Mungu akubariki, Mungu akumbuke maisha yako. Kwa hiyo unatoa kujiunganisha na Mungu. Haufanyi chochote kwa ajili ya mtumishi au kwa ajili ya Mungu. Hapana. Na unapoimba utakikwambia imba, kwa sababu huimbi kwa ajili ya mchungaji, huimbi kwa ajili ya Mungu, unaimba kwa ajili yako ili kutengeneza uhusiano wako mzuri na Bwana.
Amen. Amen.
Na unapokuja ibadani hauji kwa ajili ya Mungu, hauji kwa ajili ya mtumishi, unakuja kwa ajili yako na familia yako na watoto wako.
Amen.
Ndio inafuata, unakuja mbele za Bwana. Okay, Mungu anasema amekuja kwa sababu amenijua mimi ni Mungu. Kama nakuombea miungu mingi. Lakini ukikaa nje na Mungu maana unajiadhibu mwenyewe, unajipiga mwenyewe, unajimaliza mwenyewe. Yaani ukikaa nje na Mungu sio kama Mungu unamkomoa. Yaani ukikaa huko nje, Mungu mkosi moja. Elia, ili ujue viambata vilivyokaa. Elia alikuwa anakaa jangwani, anakula sana nzige. Yohana alikuwa anakaa jangwani, anakula sana nzige. Yohana alikuwa anavaa ngozi, Elia alikuwa anavaa ngozi. Elia nabii ameshughulika na mfalme Ahabu. Yohana ameshughulika na mfalme Herode kwa mke Herodia. Fuatilia yote. Yohana amekuja kuwatuma wanafunzi akasema, akiwa jela anasema, nendeni mkamuulize Yesu kwamba yeye ndiye au tumgoje mwingine. Yohana. Elia akakaa kwenye mti wa mleteni akasema, ameua manabii 400, nimesalia peke yangu. Yaani mtakuja kufuatilia alipoishi Elia na alipoishi Yohana. Yohana alikuwa anakula nzige, nzige ni mapanzi na asali. Fuatilia adabu za Yohana. Alikuwa anamwambia enyi manyoka, wana wa majoka. Fuatilia Elia. Anaishusha moto. Anasema walambe unawalamba.
Amen.
Umenielewa? Umenielewa? Sasa kwa haraka Elizabeth alichokizaa na Zakaria hakina utofauti na alichokizaa Mariamu. Mariamu akazaa mtu aliyekuwepo miaka yote. Zakaria na Elizabeth anakuja kuzaa mtu aliyekuwepo miaka yote. Unabisha nini? Wanataka kusema habari za mimi ni mzee. Wamekwambia wewe ni mzee kwa habari ya nini? Anasema utazaa. Maana roho ambayo ilikuwepo inakuja kupitia kwako. Yaani Elia aliyepaa bila kwenda kaburini atarudi tena kama roho itaingia ndani yako. Alafu atachukua mwili, alafu atakuwa ni Yohana, lakini ndani ni Elia. Ungepigia Yesu makofi kama leo sasa kama wale. Mwambie hii shule sasa unalalalala. Mwambie hii ni shule hii. Mwambie hii ni shule hii.
Hii ni shule wewe la la.
Mwambie hii ni shule hii.
Hii ni shule wewe la la.
Mwambie sasa sinzia sinzia.
Wewe sinzia sinzia.
Ulielewa haya? Sasa anasema akaenda mbele yake kwa roho ya Elia.
Na nguvu za
Elia yule aliyekwenda, Elia yule ndo akarudi kwa Yohana. Kwa Zakaria na Elizabeth. Yule yule aliporudi jangwani anasema sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Fuatilia Elia amekaa kilimani, kaja kazi kanasema ole wangu Bwana wangu, maana tumezungukwa na maadui. Kilimani huko.
Wamefuata, wasema walio upande wetu ni wengi kuliko adui zetu. Ramo shaka jangwani, nyikani, magari ya moto yakashuka na farasi kupiga mlima. Na huyu naye alikuwa anamfuata jangwani. Elia alimfuata jangwani, Yohana anamfuata jangwani. Kauli zao ni za straight. Mwambie mwenzio, kwa nje binadamu, kwa ndani ni mtu mwingine.
Kwa nje binadamu, kwa ndani ni
Mwambie usiwachukulie watu kawaida.
usiwachukulie watu kawaida.
Mwambie usiwachukulie watu kawaida.
Chukulie watu kawaida.
Mwambie wewe sio wa kawaida isipokuwa umejikubali kuwa wa kawaida.
Wewe sio wa kawaida, ila usipokuwa umejikubali kama
Mwambie unaishi kienyeji.
unaishi kienyeji.
Mwambie wenzio waishi kienyeji.
Wenzio waishi kienyeji.
Wenzio kabla hata hajatoka wanapiga hivi. Nitoke nisitoke. Wewe unabeba tu kijembe chako kisomeka si kichapakazi huko na senjere yako. Wenzio hawatokaji hivyo. Wenzio wanapiga kwanza, nitoke nisitoke. Hapa natoka, ndo anatoka. Wewe unatokaga kienyeji tu. Blanketi huko tu. Swa. Ndo anatoka wenzio. Wenzio wanaangalia kwanza. Wachawi wanaangalia kwanza nini kinaendelea kwa siku husika. Yaani wanaiangalia siku kuanzia asubuhi mpaka jioni itaishaje. Wanaangalia kwenye rada zao kwanza, wachawi wanaangalia, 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 afu wana namna kutoka. Unaenda kwenye biashara wanaangalia, wanaangalia, wana namna kutoka. Wanaenda shambani wanaangalia, wanaangalia, wana namna kutoka. Wewe unatokaje? Mwambie wewe unatokaje?
Wewe unatokaje?
Ukiambia tu kuna kazi mahali, ni kujua tu saa ya kuondoka. Umemaliza. Unatokaje? Wewe kabla hujatoka unaanza lika masaka repeketa saka. Baba, katika jina la Yesu, rema kasaka rema ka Mungu anatanguliza upanga mbele, unafyeka, unafyeka vichaka, unafyeka vichaka, unafyeka vichaka, alafu unachomoka.
Amen.
Watu wa kukutanishwa nao utakutanishwa nao wa fursa, watu wa kutokutana nao utakutana nao. Wale ambao walikuwa wakutanishwa nao kwenye fursa zako, wenzio wamewachungulia wakaweka kapuni, alafu unaanza kutembea kwa kubahatisha. Wewe unaenda kienyeji. Wenzio wana namna ya kutoka. Mwambie pia wenzio wana namna ya kutoka.
Wenzio wana namna ya kutoka.
Mwambie wenzio wana namna ya kutoka.
Wenzio wana namna ya kutoka.
Wanajijua wao ni roho.
Wanajijua wao ni roho.
Sio kafikiri kuna roho za giza, kuna roho za nuru. Wanajijua wao ni roho na wana nguvu kwenye roho zao za kichawi. Kwa hawategemei mwili kwanza, wana namna wanachungulia. Wanachungulia. Anachungulia afa na namna.